Tunatoa fungu la kumi? Jamani, hii sadaka sio msaada. Tena ukumbuke ulimtafuta Mungu ukiwa huna kitu na Mungu akakuwezesha ukapata. Kwa hiyo unapopata, kipaumbele namba moja, mkumbuke Mungu wako amefanya nini. Sadaka ya fungu la kumi ya shukrani, moyo wako ukikuambia, kumbuka ulipokuwa huna kitu, Mungu alifanya njia. Shetani asikudanganye kukupotosha. Umuhimu wa hii sadaka. Sadaka hii itakuletea hekima. Sadaka ya fungu la kumi, ukakumbuka wapi Mungu amekutoa, ukaitoe wapi sadaka hiyo. Wafalme wa Kwanza 3:3, mahali ambapo Mungu amepachagua, sio unapopachagua wewe, mahali ambapo Mungu amepachagua akaliweka jina lake mahali hapo, ni mahali ambapo utaziona kazi zake, ukaanza kuamini na kunyenyekea na kufuata Mungu anavyoelekeza kwa habari ya kile unachokipata, fungu la kumi na shukrani. Mungu anakupa hekima. Mungu anafungua akili yako. Mamajusi katika Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa nini nyota ilitokea ikaanza kuwaongoza hata wakaitwa wenye hekima? Ni kwa sababu walibeba hazina. Walibeba kitu wakienda kumtafuta mfalme azaliwa wapi. Kwanza wanamtafuta hata hawamjui, lakini kwa sababu kuna hazina wamebeba, Mungu akaweka hekima ndani yao ya kumtafuta Mungu. Wana akili wale wanaomtafuta Mungu. Unaanzaje kumtafuta Mungu? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na ndipo unapoanza kumtafuta Mungu anaweka akili. Unapoanza kutii neno la Mungu kule kule, kwanza ukijua kuna kitu umepata, umeuza kitu chako, ukasukuma moyoni mwako, ukakumbushwa toa fungu la kumi, ukaitii ile sauti, Mungu ataweka hekima, nguvu na ujasiri wa kuitafuta madhabahu ya kweli. Utamtafuta Mungu alipo. Mungu anaweka hekima kama alivyofanya kwa wamamajusi, ndivyo atafanya kwako na kwa watoto wako na kwa uzao wako. Faida ya kutoa fungu la kumi. Kitu cha pili, unapokuwa umeweka hazina kwa ajili ya Mungu, Mungu anaachilia ulinzi. Mungu atakulinda wewe na uzao wako na chanzo cha mapato. Kumbuka Mungu ndiye aliyekupa hekima, lakini Mungu ataweka ulinzi kwa kitu ambacho Mungu ameweka. Na kwa yule anayetoa fungu la kumi, Mungu anamlinda. Mathayo sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 13. Mathayo sura ya 2:11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Kwa nini Mungu anawaonya watu hawa? Walikuwa wamebeba hazina wakampelekea Mungu. Ina maana Mungu asingekuwa anajali wale wanaoamua kwenda kumtolea. Mungu asingeufuatilia moyo wa Herode. Herode alipanga hawa watu watakaporudi huku wanipe taarifa, ninaenda kuua yule mtoto. Hata wao wangepeleka zile taarifa wangeuawa, inawezekana. Lakini Mungu anaangalia yule ambaye anamtii, ananyenyekea na amebeba kitu kama Mungu alivyokujalia. Mungu anafuatilia maisha yako. Mungu atafuatilia ndoto zako. Ndipo anaposema nitakuwa adui wa adui yako. Why? Kwa sababu kuna kitu. Na kwani Mungu si mwanadamu hata aseme asichokiweza. Kuna jambo gani gumu asiloliweza? Yeye akasema mimi nitakuwa baraka kwa wanaokubariki. Ndivyo ilivyo. Mungu amesema nitakuwa adui wa adui zako. Ndivyo ilivyo. Nitakemea alaye. Ndivyo ilivyo. Faida ya kutoa fungu la kumi. Usiogope kutoa fungu la kumi, hautafilisika, bali utasababisha ulinzi kwako na chanzo cha kipato na familia yako. Mungu atakulinda, atakilinda chombo chako, atasababisha kisipungue, atakupa hekima, atakupa elimu, atakupa maarifa, atakupa na njia za kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache kwa leo yanatosha. Andaa sadaka yako, itakase kwa damu ya Yesu.
Ni muhimu sana kutoa sadaka hizi. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Mahali hazina yako ilipo, moyo wako unafuata. Angalia unawekeza wapi. Hivyo wakati mwingine mtu anajaribu kuangalia wapi, vitu gani, wekeza mahali ambapo Mungu anaonekana. Hiyo ni bima yako. Hauwezi ukaanza kupeleka kadi kwa sababu tu umeiokota, eti unajuaga kwamba ukienda na hii kadi hospitali utatibiwa, wakati hujachangia kitu kwenye hiyo kadi. Wakichunguza ndani wakaskani, wataona sio wewe muhusika. Ndivyo yaliyotokea wana wa Skewa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19. Mapepo yaliskani, yakaangalia, yakafanya ultrasound, yakaangalia picha, hayaoni Yesu ndani. Ndivyo watakapokuja wezi kwenye biashara yako, wataruhusiwa kuskani. Yakiskani yanaangalia chuma ulete, yanafanikiwa kwa sababu kazi yako haiko connected na moto wa Mungu. Amina. Tusimame kwa sadaka hii tuombe, tumshukuru Mungu.